Hii itakuwa taarifa njema kwa wapenzi wa muziki wa msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye kwa sasa anavuma na hit song ya Komasava ambayo bado inasumbua kimataifa. Star huyo wa muziki hapa Afrika ameteuliwa kwa mara nyingine tena kuwania tuzo za MTV Europe Music Awards maarufu kama MTV EMA kwenye kipengele cha msanii bora kutoka Afrika, Best African Act, ambazo tuzo hizo zinatarajiwa kufanyika Novemba tarehe 10 mwaka huu jijini Manchester, Uingereza. Kwenye kipengele hicho Diamond atakuwa anachuana na wasanii nguli hapa Afrika ambao ni Asake na Ayra Starr kutoka Nigeria, Tyla pamoja na wasanii wengine kutoka South Africa. Diamond bado anakuwa msanii pekee kushikilia rekodi ya kuwa mwanamuziki wa kwanza kutoka Afrika pamoja na Afrika Mashariki kushinda tuzo za MTV EMA, moja ikiwa ni tuzo ya Best Worldwide Act ya ukanda wa Afrika pamoja na India aliyoipata mwaka wa 2015, mbili zikiwa ni za kipengele cha msanii bora kutoka Afrika, Best African Act, ikiwa moja aliipata mwaka wa 2015 na nyingine aliyoishinda mwaka jana akishindana na wakali wa muziki kutoka Nigeria, Burna Boy na Asake. Je, kwa mwaka huu Diamond atatoboa mbele ya Tyla kutoka South Africa? Na hizi ni updates za Dabaso Sultan.